Alright, Uno yake Larota featuring Masauti anasema Uno.
Mhm.
Hizi ni baadhi ya vitu, mpenzi msikilizaji, ambao tutakuwa tunavisikiza tutakuwa tunaifanya fanya ndani ya nyumba, na tayari Boss Chick, sijui nikupatie fursa, maanake waga kuna ile wanasema sijui ni culture ya Wakenya wengi waga wanafanyaga hivyo.
Mhm.
Kama ni rais anakuja, kama rais ni wa kike atapokelewa na kijana wa kiume, na kama ni rais wa kiume atapokelewa na msichana.
Aha. Ah. Aha.
So mgeni wetu ambao tuko naye studioni siku ya leo ni wa kiume, so acha nikupatie fursa ukapata kumkaribisha moja kwa moja.
Okay. Alright. Shukran sana kwa nafasi hiyo Papa Adesh, yani King of Airwaves, manake anasema ladies first.
Yeah.
Ah. Though hiyo ya rais sijui kama ni ukweli.
Aha.
Anyway, lakini ni sawa. Mimi nashukuru sana kwa mgeni wetu amefika ndani ya mjengo.
Aha.
I hope hajapotea potea papa.
Yeah. Atatuelezea.
I hope hajapotea.
Manake mimi siku kwa safari yake. Mimi nilikuwa ni masimu tu na direct.
Okay.
So kama mpotea atatuambia.
Okay, karibu sana mgeni wetu ndani ya Alshifa Radio. Kama kawaida, Alshifa Radio inasikika na kipindi kilicho hewani ni Dira ya Jamii, ukiwa nami Nzuma the Boss Chick, ama kipendelea nani kabisa.
Inasikika. Aha. Queen of Entertainment alongside Papa Adesh, kijana mtanashati, sura mbaya, roho safi katheluji, wengi wananiita King of Airwaves.
Ayo, yes.
So siku ya leo Maxwell, uko ndani ya Palace.
Yes.
Palace.
Palace is always on fire. Mwenyewe unasikia?
Palace always on fire.
Kabisa.
So labda acha nikusongezee mic.
Sure. Oh, yeah.
Okay, ili tupate kusikizana, tupate kuelewana vizuri.
Yeah. Yeah.
So moja kwa moja kaka, labda utuelezee uanze kwa majina yako, wewe ni nani, ili wale wasikilizaji pale nje wakapate kujua.
Yeah.
Moja kwa moja kwako.
Karibu sana Maxwell.
Oh, asante sana.
Aha.
Nafurahi kujumuika na nyinyi leo hapa, ni mara yangu ya kwanza.
Aha.
Kwa majina naitwa Maxwell Ouma Joseph.
Okay.
Yeah, na nimesindikizwa na mtoto wangu hapa, mtoto wa brother yangu ambaye anaitwa Amani Ouma.
Aha. Okay.
Okay.
Yes.
Karibu sana Maxwell Ouma. Hiyo jina Ouma ni kuna mali nimeisikia.
Asante.
Sijui unaniona ama ni sawa tu vile naongea au nani, sawa.
Na kuona, yeah.
Kuna jamaa fulani wa Muhuri anaitwa Ouma, sio?
Aha. Oh, yes, oh my.
Yeah, sasa huyo jamaa anakuanga very very active kwa kazi yake.
Oh, okay.
Ni activist, anatetea haki za kibinadamu.
Yeah.
Sasa yule jamaa anakuanga na fujo. Sijui pia uko na fujo kama huyo jamaa.
Kiasi changu.
Oh, kiasi chako.
Kiasi changu.
Alafu vile sasa utatuambia kama Maxwell Ouma, wewe ni nani hasa?
Yeah.
Unajua ukienda kutafuta kazi, tunakuuliza unataka kazi, unaweza tupatia nini?
Yes. Oh, yeah.
Alafu unatuelezea who is Ouma.
Oh, okay.
Tusijue tu jina peke yake.
Ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Maxwell Ouma ni mwanamume ambaye hajaoa bado, yuko karibu kuoa.
Ah.
Na ni
Okay.
Okay.
mwanamuziki na pia ni director wa muziki katika mashule.
All right.
Mbali na kuimba na kufundisha muziki nje, pia tunafundisha katika mashule. Kwa
Okay.
Okay.
hivyo tuna kazi mbili hapa.
All right.
Maxwell Ouma mwanamuziki na Maxwell Ouma director wa muziki katika mashule ya.
Okay. Na hiyo point ya kusema hajaoa yaani ndio ya kwanza. Lazima
Yeah, unajua kutangaza marital status yako waga ni muhimu sana.
msimamo. Ouma na wewe ni mjanja kweli.
Aha.
Okay, unasema wewe ni mwalimu unafunza shuleni, sio?
Yes.
Maybe ni which kind of schools unafunza? Maanake kuna zile shule zingine of course haufiki.
Aha.
Sasa ni strategy gani unatumia ndio uweze kufunza kwa hizi shule?
Kwanza nashukuru Mungu kwa serikali kwa kuleta CBC.
Aha.
CBC ndio inatufanya sisi wanamuziki tuingie madarasani.
Yeah.
All right.
Not a teacher by profession, but kwa sababu ya kudirect music inatuhusisha na wanafunzi
Aha. Aha.
Yeah.
Aha.
na kuwatayarisha katika music festival. So tumefunza shule nyingi, Mama Ngina Girls, Star of the Sea, Alfarsi Girls, karibu shule zote Mombasa.
Okay. Aha. Aha. All right.
Okay.
Yeah, especially high school na primary, Sacred Heart Primary, Ronald Ngala, wale ambaye wengi watoto hawajiwezi tunawasaidia pia tukiangalia talent pale na shule nyingi kadhaa including Brainsworth Private Schools na zingine nyingi.
Okay. Mhm.
Okay, okay.
Yeah.
Sasa hapo hapo kwa walimu, kwa hapo hapo kusema kwamba unashukuru serikali kwa kuleta CBC.
Yes.
Serikali ilikutambua vipi wewe kama au mbona si jamaa mwingine kutoka kwenye mwanamuziki mwingine ambaye yuko na band waenda asomeshe zile shule, mbona akachaguliwa?
Yeah.
Wacha niseme ni Mungu,
Yeah.
All right.
kwa sababu mimi mwenyewe pia nimeokoka na Yesu ni mwokozi wa
Aha.
Ni Bwana wa
maisha
Ni bwana.
maisha yako.
yangu.
Aha.
Yeah. So Kwa njia hiyo tumekuzwa kikanisa
Amen.
Mhm.
na kupitia hiyo pia tumefundishwa vile unaweza kusimama na, yani naweza sema ni favor ya Mungu.
Mhm. Okay.
Maanake nikisema ni nguvu zangu, usomi wangu haujanifikisha hapo.
Utakuwa unadanganya. All right.
Lakini neema ya Mungu, yeye mwenyewe na njia zake alisema iwe na ikawa.
Aha. All right.
Yeah.
Exactly. Umesema unafunza kwa hizi shule. Maybe what type of music enye una prefer kufunza kwa hizi shule?
Shule inategemea, watu wananijua kama King of Taarab.
Mhm.
Though mimi
Aha.
Ah, okay. Tuko na king mwingine.
sipendi kuchukua hilo jina kwa sababu ni jina kuu.
Aha.
Okay.
Jina kuu linaachiwa Mungu.
Aha.
Yeah.
Lakini sasa kulingana kwa kazi ambayo tunafanya, na siko peke yangu, kuna dadangu ambaye ikija upande wa kufundisha mimi ni bosi wake.
Yeah.
Okay.
Lakini kwa band yeye ni bosi wangu.
Okay.
So ninawatayarisha hao, halafu tunashika shule kadhaa ambao tunawafundisha.
Mhm. Mhm.
Nia yetu kubwa si kufunza tu, ni kubadilisha akili ya wanafunzi kitalent.
Mhm. Okay.
Maana kuna wale wanakuja shuleni hawajui talent yao,
Yeah.
All right.
wakiona mnafanya wana join na nyinyi, una trigger ile talent na ina yeah.
Mhm. Yeah.
So yetu ni talent based. So tunaenda na unapata wanafunzi wengi, hasa wale ambao tunaimba nao nje ni wanafunzi wetu
Mhm. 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 Okay.
Okay.
tuliokuwa nao high school.
Ah.
Wakimaliza tunapatia kazi kibarua kidogo hivyo,
All right.
Uh-huh.
wakijiendeleza mpaka pale watafika.
Aha.
Yeah.
Okay, tumeenda mbali sana Bosik nadhani manake hajatuambia kwamba ye amesema anafanya na band. Hii band ni gani?
Yeah, exactly.
Oh.
Na tumeenda direct kwa walimu and whatever sasa.
Tumekuwa interested na CBC, eh?
Yes.
Okay.
Sasa tueleze hii side ingine ya band.
Aha.
In 2000 nilianza kuimba mimi, manake nilimaliza class 8 tukakuwa hakuna uwezo wa kuenda mbele.
Mhm. Mhm. All right.
So tulibidi tubaki nyumbani kujitafuta tu, mimi na dadangu ambaye ni pacha wangu.
Mhm. Wewe na nani? All right.
Ah.
Yeah.
Dadako yule nayemjua
Yule unayemjua huyo
Yule light skin yule.
ni pacha wako.
pacha wangu huyo.
Hey, imagine.
The light skin. Aya.
Hey.
Ule ni dada yako tumbo moja.
Dadangu ametoka, amenipita na dakika 5 tu ndio mimi nikatoka.
Ah.
So yule ni mkubwa, wewe ni mdogo.
Yeah.
Hey, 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 hey.
Hata hawakai kama
Msiangalie mwili.
Aha.
yeah, by the way. Yeah.
Ah, wajua chenye mimi I know kwamba the sister and brothers, lakini sasa sikuwa najua kwamba
Yeah.
Kama ni mapacha.
ni mapacha.
Yeah, hawakai.
Yes, exactly. Hawakai kwamba ni mapacha kabisa.
Si wale identical, eh?
Yeah.
Mhm.
Okay.
Okay.
Yeah.
Aha.
So in 2000 tulikuwa hatuna mbele wala nyuma.
All right.
Wazazi walikuwa wamelemewa na fees, maanake wengine walikuwa wanasoma walio mbele yetu.
Mhm.
So sisi tukasema tutakaa hivyo hivyo, lakini kujitafuta, scout, girl guide, basi kukakuwa na watu wanafanya fanya muziki, ndio hivyo kugusa gusa, kusongea karibu.
Mhm. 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 Yeah. Mhm.
Lakini kuna watu ambao walikuwa wanapiga stories tukiwa wadogo, tunapenda kuimba tukicheza.
Mhm. Aha.
So I think hiyo story iliingiana mpaka tukajipata wale tumejipata.
Aha. Okay.
Juzi tulijipata Cathedral hapa nikiwa Catholic bado, na ile kujitolea kanisani tu kuimba bila hata kuangalia malipo.
Aha. Mhm. Mhm. Yeah.
Yeah.
Basi mama mmoja akaja akatupata.
Mhm.
Hiyo ndio ikabadilisha maisha yetu kabisa mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Yaani hiyo ilikuwa ni siku yenu, Mungu amesema
Kabisa.
Hey.
lazima muomoke by force by fire.
Ndio hiyo.
Sasa mimi nataka niulize talanta, umesema unajua saa ingine tunaimba kwa bafu, unasikia umeweza, lakini ukitoka nje ya bafu bana, sauti sauti bana, hiyo pia ni talanta ama utasema hiyo tu ni ile tu for fun?
Yes. Mi naweza ambia watu talent kwanza kujua ni unajiuliza ni nini unapenda kufanya sana positive.
Yeah. Uh-huh.
Mhm.
Si kuvuta sigara ama mengine.
Yeah.
Aha.
Ni nini unapenda kufanya sana? Na ukiona unapenda kufanya sana na pia roho yako inakuongelesha tu, ukisikia sauti
Yeah.
Yeah.
unajua navutiwa na kitu fulani.
Yeah.
Mhm.
Kwa mfano sasa mtoto nimekuja naye, ukimwangalia vile vitu anafanya, ukianza kumsoma na
Mhm.
Yeah.
mapema, utajua talent yake iko wapi.
Mhm.
Ni rahisi sana.
Okay, so kwa kusoma juu mimi ukiniuliza sasa hivi by the way sijui talanta yangu iko wapi.
Yeah.
Juu unaweza sema mi napenda kufanya hii, napenda kudance, napenda kuimba lakini kwa bafu.
Lazima iwe.
Juu unajua kwa bafu sauti inatoka vizuri, lakini nikitoka like, kuimba nayo hapana. Sasa siko sure, ndio maana nikauliza, maanake unajua watu wanakuwa hata I think CBC ni I think ni mpango mzuri sana, itasaidia watoto wengi kujua talanta zao na mapema.
Yes. Kabisa. Sana sana.
Alafu hiyo part unasema na band na una yani wewe unaimba wewe na sauti yako.
Mi naimba, mi am a main singer ya Wamel, na sauti yangu hii mbaya
Mhm. Aha.
Hebu fanya kama unatuimbia nyimbo moja tusikie.
ama nzuri.
Hey, hey, hey.
Ndio unajua mtu anaweza kuangalia sasa hivi, kai huyu naye anaweza kuimba. Hebu imba tusikie kidogo.
Kwa nini nisiwalike English Point on Friday? Muje na mashini tuje tuimbe sote na tupatie interview pia kule live,
Ah, okay. Ah.
Aha.
Yeah.
watu waone tunafanya nini.
Oh, so tayari tuko invited, eh?
Yes, you are invited.
This coming Friday.
Yeah, Friday, Saturday ama Sunday.
Okay.
Oh,
Tuko
Oh, so
okay.
hapo every weekend.
Friday mpaka Sunday waga mko na show.
Yes, yes.
Saa ngapi mpaka saa ngapi?
Okay.
Kuanzia 7 mpaka 11.
Aha. Eh.
Usiku.
Yeah.
Eh.
Oh, kuna kadi ya unajua wengine tumetoka na gate kali.
Nyinyi sasa mtakuwa wageni wangu sasa.
Aha, aha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, that is very interesting. Oh, unajua talanta yako papa?
Yeah. Mi najua.
Talanta yako ni gani? Na si kuvuta bangi. Maanake amesema positive.
Positive, yeah.
Mimi unajua kwanza kuna baadhi ya vitu ambavyo I cut it off kwa maisha yangu, hususan uraibu.
Yeah.
Okay.
Uraibu mwenye niko nao sasa ni kunywa maji ama soda.
Okay.
Huo ndio uraibu niko nao. So nataka nirudi kwenye band. Umesema uko na band, uko na sister yako.
Yes.
So we need to know the name of the band.
Okay.
Maanake hujaiongelea ni band gani?
Sawa.
Yeah.
Bandi yetu inaitwa Sailwind Band Mombasa.
Sailwind Band.
Yeah. Ukienda kwa mtandao, kwa Facebook, kwa YouTube, kwa Instagram, Sailwind underscore 254 Band Mombasa.
Yeah. Okay, why Sailwind Band?
Aha. Swali gumu. Tukijitafuta, mara ya kwanza tulikuwa na abbreviation ya majina yetu MCCL, Founders Maxwell, Concilia the sister, kulikuwa na jamaa mwingine anaitwa Clopas na Linda. We were four.
Yeah.
Tukaona hii tutakopi ABBA sana. ABBA, ABBA. Sasa ndio tukaja mpaka jamaa mwingine akasuggest, why don't you have Sailwind Band? Sailwind na kutoka coast, na sana sana mziki wenu ni wa bahari. You sail as the wind sails, mna sail nayo mkipeleka mziki kila mahali.
Yeah, exactly.
Okay.
So tukaona sawa, why not Sailwind?
Silly.
Yeah.
Sailwind, yeah, okay.
And maybe mkitafuta members, how do you guys get to recruit our members?
Okay, kabla turegister kwa serikali tulikuwa ni marafiki ama watu wanatupigia simu na tunapatiana chance, kwa sababu kuna siku tulipata opportunity ya kupata interview na Permanent Presidential Music Commission ambao ndio wametushikilia
Okay. Yeah.
Okay.
mkono sana.
Ah.
Yeah. So kijana mmoja akauliza swali in an innocent way, akauliza, so baada ya nyinyi kuna nani wengine ambaye ni Sailwind wanaendelea? Niliona haya kwa sababu at that time ilikuwa bado tulikuwa tunajua Sailwind ni sisi, but sahii any opportunity, any talent, na kuna opportunity kwetu,
Okay.
Na mnachukua.
tunapatiana nafasi.
Okay.
Kama sasa as we speak tunaona need ya kuform band B, Sailwind Band B, vijana ambao tutatafuta kazi kwa mahoteli.
Yeah. Okay. Yeah.
Friday utakuja English Point upate band A apiga, Friday utakuja hoteli B utapata band B apiga,
Ah,
Yapiga.
same same taste.
yeah. Very
Yeah.
Yeah.
interesting by the way. Maanake unajua inaweza kuwa ile destination mmeweka mtu hawezi fika, but the other anaweza fika.
Kabisa. Yes.
Yeah.
Yeah.
Na sasa kuna auditions maybe mnafanya?
Lazima.
Oh, si ati nakuja mimi najua kuimba. Oh, kuna auditions.
Sometimes tunatangaza, kama juzi tulitangaza Lady Singers, naomba mutualike nao wale walishinda number 1 2 3, waambie
Okay. Yeah.
Okay.
experience yao.
Yeah.
Na sasa tunaimba na Lady Singer ambaye alishinda juzi, yeye ndio main singer.
Okay.
Wow.
Sister akiwa anafanya shughuli zingine, amepata kazi kwa orphanage, anasaidia.
Okay.
So tunapishana hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
All right.
But opportunities tunapeana through auditions na invitation.
Okay.
I think kwa hiyo band B I see.
Utafikiria kuingia?
I said nitafikiria naenda moja kwa moja.
Oh, utaingia.
Kabisa, karibu, karibu.
Juu anaanza kuuza sera lakini anaweza. Huyu anaweza.
Namsikia, anamjua.
Oh, unamjua, wacha tu kumnamsupport tu, lakini unajua ukienda pale uko sure utakuwa unaenda kuona Rao bila, huwezi enda bila Queen man.
Twajuana vizuri.
Lazima ukuwe na Queen karibu yako.
Yeah.
Okay. Sasa kaka, nataka jinsi tunavyoendelea kuhusiana na band yako.
Yes.
Kuna umesema kuna auditions ambao mwaga mnafanya kila baada ya muda.
Yeah.
Na after how long mnafanya hizo audition?
Yeah. Kama sasa tuta after hii holiday, manake iko fixed, January tutaitisha auditions zingine.
Yeah.
Lady singers na instrumentalists wa aina yoyote waje, sisi tuna target ambayo tunataka, tukishawapick tunafunga chapter, tunaendelea tena, tukiona need ya band 3 hivyo hivyo tunaendelea.
Mnafunga chapter. Okay, nikirudi kwako tena kabla nimpishe Bosik, nilipoona band yenu niliona kuna baadhi ya watu tofauti tofauti.
Yes.
I'm talking about agements.
Yes.
Nikaona kuna mzee mwenye alinifurahisha. Huyu mzee anapiga instruments tatu. Anapiga guitar, keyboard na alikuwa anapiga guitar, keyboard na instrument gani? Yeah, na bass guitar.
Bass guitar.
So I just need to understand how do you manage kukuja nyinyi wote kama nyinyi na agements tofauti tofauti kufanya kazi pamoja?
From my point of view ni ngumu kuleta age set tofauti mahali pamoja, sitaki kudanganya, ni ngumu.
Yeah. Yeah, tena mtu maybe ako na mpaka mvi.
Na yes, na yule mzee ni wa 70 years plus na mdogo ni wa 20 years plus, so unaweza imagine hiyo age gap.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah, kuelezea mtu mzima.
Yeah.
Yeah.
Lakini Kuambiwa administration ikiwa stable, mawimbi yote hakuna.
Hakuna.
Yeah.
So sisi tuliangalia, tulisoma pahali tulifunzwa, tulikuwa tunacheza na wazee, tukasoma tabia yao, vile wanataka, vile unaweza kuwapeleka kwa band,
Yeah.
Yeah.
na hivyo polepole tukaadapt, tukaileta, na kila katika orientation tukifanya tunakumbusha watu kwamba hii age set si watu wa moja, kuna age set tofauti. So by doing that every time, unaona tuna grow pamoja.
All right.
Kama huyu mzee sasa ni baba yetu sasa.
Okay. Yeah.
Na yeye mwenyewe anajua role yake mbali na nini na nini baba.
Okay.
Lakini kija kwa administration, vijana tuko hapa tuongoza.
Yeah, nyinyi ndio mnaongoza. Sasa on that point, manake that is also a challenge.
Yes. Yeah.
Maybe any other challenge yenye mnapitia kama band ni gani?
With our members, especially the bigger age, sana sana huwa ni kitambo ilikuwa ni misunderstanding.
Yeah.
Mtu ana ile huyu mtoto ataniambia nini, lakini unawafundisha pia kuelewa kwamba si mtoto, authority.
Yeah.
Once unaheshimu authority, mambo yanakuwa sawa. Pole pole mpaka tume experience imetufunza.
Yeah.
Kuna siku tulikuwa tunaenda kuimbia Rais Lamu, tukapata shida njiani, umeelewa security ya Lamu.
Yeah.
Hiyo shida ilitufanya kila mtu akajua position yake. Mpaka sasa tulitumia hiyo shida kila mtu kujitambua.
Yeah.
Yeah.
So hiyo iliwasaidia at least kila mtu anajua place yake ni gani.
Sana. Yes.
Unajua it's very important mtu ajue mimi by the mimi niko chini ya huyu na mimi niko juu ya huyu.
Kabisa.
Ndo kazi itafanyika. Na maybe hakuna ile unafika mahali ajuni best yangu ama ni sister yangu, mimi nitafanya vile nataka.
Kabisa.
Hakuna kitu kama hiyo maybe inatokea.
Ziko zikitokea waenda kwa disciplinary committee.
Ziko. Oh.
Hakuna mtu atakayeketi huko. Manake ni suspension. Yeah, there must be discipline.
Ni vitu serious.
Ni serious.
Okay, maybe to understand, how serious is Sailwind Band?
Okay.
Sailwind Band is serious in a way that inataka kuleta impact kubwa sana katika Mombasa. Naona vijana wengi vile wanaenda, nasema bado. Political leaders sahii watawahitaji, watawatumia,
Yeah.
Yeah.
politics zikiisha watawaacha.
Wataacha, true.
Lakini once uta empower mtu na talent, na najilaumu na nisijilaumu, kwa sababu hawa vijana nakutana nao wakiwa high school.
Yeah.
Wakimaliza high school na watupa na waacha. Nichukue wale few ambao watanikumbuka, tufanye nao kazi.
Yeah.
Wale wengine wengi wanapotea. Lakini sasa nimejirudi kusema kwamba tutaanza program wakati wako high school, tunaenda nao mpaka hata wakimaliza shule bado tunafuatana na tunabadilisha
Yeah.
Wao wako pahali.
taswira ya Mombasa ya.
Yeah, true.
Okay.
Na maybe gender wise, how do you get to work with gender, different genders?
Talent haina gender. Wacha ni confirm hiyo. Talent haina gender, lakini yeah, you have also to look at that.
Okay. Yeah, lazima ubalance.
Lazima ubalance.
Yeah.
Kwa mfano kuna position ya lady singers, mwanamume hawezi taka kugusa.
Ezingia, okay.
Na band is as good as ikiwa na lady singers pia. Yeah. So gender tuna balance.
Yeah.
Lakini talent haizuii. Tuko free, yeah.
Haizui. Unajua inaweza fika mahali mtu aone, na mbona wale wako wanaume wengi, so wasichana hawajui kuimba ama vitu kama hizo.
Na especially kwa issues kama hizo kwamba wanaonekana wanawake wengi, tukienda kwa mimi nimefanya sana na hizi bandi za bango.
Yeah.
Unapata wengi ambao wako kule ni wanaume,
Yes.
Yeah, true.
wanawake hawako totally, niseme 99% ama 100% ni wanaume.
Hawako. Yeah.
So nikawa najiuliza, nilipokuja na bandi yenu, at first nilikuja iliring kwa akili yangu sema, hii labda ni bandi ya kanisani, watu wamealikwa waje
Yes.
Yeah.
wafanye nini. Yes, hiyo ndio nilikuja kwa sababu nimeona kuna wanawake kwa ile bandi yao.
Yeah, true. Aha.
Yeah.
But nilipofuatilia kwa kina nikaona si bandi ya kanisani as such, but kwa sababu wanaimba kind different type of music.
Yeah, the style.
So nika, yeah, the styles. So nikajiuliza, how comes kule wanawake hakuna na hawa wako na wanawake.
Wako na wasichana nini, yeah. Yeah. It's a problem.
Vitu ni viwili vile ulivyosema,
Yeah.
Yeah.
rais mwanamume anakaribishwa na mwanamke. Kuna hiyo utamu hiyo. Na pili, sisi tunaimba copyright sana sana, kutumbuiza kama vile tunaeka redio inasikia mziki, yeah, ndio tunafanya.
Yeah.
So ukiwa umesoma music utaelewa kuna mziki inaimbwa na wanaume na kuna ile inaimbwa na wanawake.
Na wanawake, yeah.
Na pia katika communication, music is communication,
Yeah.
Yeah.
na kuambia kitu.
Yeah.
So ukisikia sauti yangu sana kama vile dada amesema, wewe ukae hata kama unaimba, lakini kuna sauti zingine tukimleta mwanamke aiseme, atoe hiyo story,
Yeah.
Yeah.
utaelewa zaidi na undani. Yeah.
Yeah, true.
Exactly.
Sasa hiyo part ya music, kuna like music specific nyinyi mnapenda sana ama mnaimba tu any yenye tu hiyo instrument inaweza cheza?
Okay. Wow, swali zuri.
Kila mtu ana taste yake ya mziki.
Yeah.
Na nataka kukuambia ukileta band nzima hapa, uambie funguka roho,
Aha.
Mhm.
ongea,
Aha.
Mhm.
kila mtu ana taste yake ya mziki.
Aha.
Aha.
Lakini band imetulazimisha tupende mziki wote.
Aha.
Mwanamziki lazima upende mziki wote.
Yeah.
Aha.
Hata sasa ukiambiwa kuna oda ya nyimbo ya Ken wa Maria, fanyia.
Aha.
Out of kusikiza na kufanya mazoezi, utaelewa storyline na utaipenda.
Aha. Okay.
Aha.
Yeah, na hivyo ndio vile tunapenya na nyimbo.
What?
Aha.
Ken wa Maria, hebu tupatie maybe spelling ya hiyo Sailwind tuweze pia Google tuweke at least hata kangoma.
So, Oh, yes.
Kuna ile ngoma ambayo mliimba ya I think Katana. Katana.
Yeah.
Katana. Sasa kuna hiyo ngoma.
Katana.
Aha.
Sail
SAIL.
Wind.
Aha.
WIND.
Yeah. Katana ni mgonjwa.
Ni mgonjwa. Okay, nadhani hizo ngoma hapa kwangu bosi tunajaribu kuzidownload. Let me give you the spellings, the exact spellings ambazo niko nazo kwa sababu nilifanya hiyo story zao. Aha.
Juu the Sailwind inakuja, it's something different. Yeah, tunataka tupate kitu moja.
It's one word.
SAIL WIND.
WI, yes. Band.
Okay, mpenzi msikilizaji, tunajaribu kutafuta umepata?
Yeah. Hiyo ni moja. Yeah.
Yes, yes.
Sasa sijui tutaweka wasikilizaji wasikie,
Aha. Yeah, aha, tutabidi tuweke wasikilizaji wasikie, alafu
Kabisa. Ruhusa unayo.
waelewe.
mimi what interested, kitu ambayo interest sana, kuna hii ngoma ya Rose Muhando Kiatu. Kiatu Kivue. By the way, wakati nilipokuwa katika hizi band fulani pia mimi kuchache whatever, we tried kucheza hii ngoma. Lakini leader wetu, yule leader wetu akasema nitacheza vipi hiyo ngoma?
Inashindikana.
Hiyo ngoma si yenu. But funny enough nikaja kuwapata ngoma nikaisikia ngoma wanacheza. Na yes, na tutasikiza kitu kutoka mwanzo bosi mpaka mwisho, alafu sasa we'll come back to the
Wanacheza vizuri kabisa.
Oh.
mpenzi msikilizaji, ni combination ni nyimbo tofauti tofauti, but hiyo ngoma ya Rose
Yeah.
Kiatu kivue ndo ilikushika.
Kiatu Kivue iko huko mbele. Yes, so let's listen to this song, then we'll come back to you again.
Okay.
Anaimba karibia sauti tatu.
Ayushi ni moto.
Next interview tutakuwa na yeye. Friday, will you be available?
Yeah.
Saturday tuko
Be available, be available, karibuni.
Yeah, but maybe Saturday I won't be available, lakini Friday definitely.
Huyu ameolewa juzi huyo mrembo.
Oh. Anaitwa nani?
Daniela.
Kuimba sauti. Ila sijui kuimba Lakini
Waiza.
Alright. Msikilizaji, nadhani umesikia. Yani it's just ni utamu na tumekuonyesha tu kidogo.
Yeah.
This is how they're doing their work. Na mimi mwenyewe, mimi kama mimi tayari nimekubali kazi yao. Bosi, sijui unasemaje?
Kazi yao iko sawa bana.
Eh?
Mimi nimefurahia vile wanaweza ku dodge kila mahali huku na huku, na unajua band kuimba ni ushike kila mahali, si
Aha.
Yeah, kweli.
ndio? Ndio watu wapate utamu. Maanake ukienda mahali alafu huwezi kufanya some type of music, watu watakuwa like, ai, sasa mbona nini?
Yeah.
Na maybe wao wametaka ucheze hiyo type of music yenye wewe huwezi.
Aha.
True.
So mimi nimeona you can play anything, huh? Which is very important.
Thank you. Sure.
Yeah.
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 Sasa nataka tuje kwako. Hebu tuanze kutoka kwa, kuna watu tofauti tofauti kwa bandi yako. Kuna ring leader wa bandi, then tuko na kama ulivyosema kwa wanaume kuna yule mwimbaji mkuu, kwa kike pia hivyo hivyo, then kuna mpiga ngoma, mcheza gita, zile gita mbili ama nyinyi mko na tatu?
Yes. Yes. Yeah. Mbili.
Mbili, yes. Alafu kuna keyboard.
Yes.
Na funny enough, Bostik, I think it's you ulikuwa unacheza keyboard mbili at the same time.
Wait, how?
Wa?
Keyboard mbili at the same
Yeah, at the same
Karibu
time?
time.
darasani.
Yes.
Is that even possible?
Yes, it is. Even four.
Four at the same time?
Yes.
Kwani uko na mikono hebu ngoja, kwani uko na mikono mbili?
Miwili. Miwili, yeah.
Okay, sinasikianga wanaume hawawezi ku multitask. So ni uongo.
Hiyo twaweza. Ikija kwa mziki, mimi huwa nimekunja shati kabisa.
We. Yani, jokes aside, huh?
Jokes aside.
Hey, mimi I need to see this. We need to go on Friday huko English Point.
Yeah.
Karibu.
Tuone, maanake unajua mimi keyboard mi naona hata kucheza tu hii moja hivi ni kazi. Yaani it's stress, yani uende huku urudi huku, lakini unacheza nne.
Nne, nne, mbili.
Na maybe hebu tuambie ni instruments gani ambazo nyinyi mnatumia sana. Do you have mpaka saxophone ama ni nini?
Okay. Kitambo tulikuwa na jamaa wa saxophone, akaenda kwa bandi yake. We are looking forward kuwa na mwingine
Okay.
Okay.
upcoming year. So kwa wind instrument bado tunaangalia angalia. Lakini sana sana tunacheza string instruments na percussion.
Okay.
Hiyo ni guitars mbili, bass na lead ambaye ni solo pia, piano na drums.
Okay.
Na konga.
Okay.
Na konga huwa tumepatia warembo ndio wanacheza konga.
Konga. Konga ndo gani?
Hizi percussion hizo
Zile ngoma nini?
Oh, okay.
ngoma, yeah. Wakatoliki wanaelewa vizuri hizo ngoma. Yeah.
Amna violin?
Violin bado ndio sister ameanza kujifundisha juzi.
Oh.
Aha.
Amepata mzungu maana amfunza. We hope
Okay.
Oh, wow.
ataleta hiyo kazi yote
Yeah.
Aha.
kwa band.
Yeah, kuna hii band ingine wanajiita Salvation Army.
Yeah.
You've heard of them?
Yes.
Maybe you guys kuna time mnafika mna compete ama nini?
Salvation Army mostly ni ya brass band.
Okay.
Nao wana deal na blowing sana.
Yeah.
Okay.
Yeah. Sisi tuna deal na ni sijui niseme nini ambayo ime involve percussion, drums na strings instruments. Kuna room ya kuweka wind instruments na ikablend vizuri.
Okay.
Yeah.
So you guys can work together ama ni different things, or you can work together?
Yes, we can. Yeah, we can, but few of them, not all of them.
Oh, a few of them.
Yeah, Kama saxophone na trumpet
Aha.
Yeah.
or trombone.
Aha.
Lakini yeah, hizo kubwa zingine
Trombone. We. Zingine naonanga Salvation Army wanabeba, I'm like, hey, guy, hii kitu si inahitaji pumzi mingi.
Hiyo ni brass band sasa hiyo.
Oh.
Okay, coming to you again, ulienda kwa shule ukasomea music.
Yeah.
Aha.
Nilipokwama kwenda high school, nilikaa nyumbani na nikapata washauri wengi wakini advise about talent.
Yeah.
So nikajipata napenda kupiga piano. Hivyo hivyo nikajisukuma polepole kujitafuta shida.
Yeah.
Alafu tukapata mzungu ambaye akatusponsor. So mimi akanilipia, kuna jamaa alikuwa anafunza muziki anaitwa Nzive, Nzive School of Music pale Patana Institute. Basi mimi nikajoin, nikafika grade 1 ABRSM. Maanake nilikuwa naona sina kwenda mbele, siwezi kwenda, sijaenda high school
Yeah.
Yeah.
until nilipofika grade 3. Kuna jamaa akaja akawiswa akaniambia, you need to go back to school. Hata kama utajisomesha tu, wakati nilikuwa nishaanza kujitafuta, unaenda kwa harusi unapiga piano kidogo na kulipa.
Yeah.
So ile 500 500 then ilikuwa ni pesa nyingi.
Yeah.
Na changa nikaenda nikatafuta admission peke yangu.
Okay.
Kilindini High School, nilikuwa nimeitwa Chuda Day kitambo kwa sababu nilichelewa, nilikaa miaka 4 nyumbani bila kwenda shule.
Okay.
So nikajipeleka Kilindini High School. Na nikamwambia headmaster, alikuwa Muhindi Mgoa. Nikamwambia mi niko vile niko, najua music, ukiniadmit Nitapeleka shule yako ifike nationals na ishike number 1.
Aha.
So Mwindi alichukua advantage na akani admit.
Okay.
Okay.
Kesho yake nikamleta sister yangu, tukaadmitiwa Secondary School.
So ulipeleka shule national level.
Aha.
Kweli nilipeleka national level mara tatu yangu ya high school.
Okay.
Na hata nilipomaliza nikawa sasa mwalimu wa music.
Aha. Aha.
Nikaipeleka pia ikashinda na nikawacha shule ilifungwa, lakini ndio nikaanza kuingia kwa shule zingine.
Okay.
Okay.
Mhm.
Yeah.
Ebu tell us more. Me, I want to understand. How do you get to play for Rao? You know, this is a big gig. Yani unachezea President of Kenya.
President of Kenya tulianza na President Kibaki, na namshukuru Mungu huyo mzee wetu,
Mhm.
Yeah.
manake term yake yote tulimwimbia kwa
Mhm.
Wow.
miaka 10.
Aha.
What?
Yeah. Na Kibaki ilikuwa rahisi manake tulivyojitolea hapa Cathedral,
Eish, okay.
Mhm.
kuna mama mmoja anaitwa Rachel Dawai, alikuwa anafanya Permanent Presidential Music Commission.
Mm. Mhm.
Yaani alikuwa Mombasa hapa na ni mshiriki wa kanisa pale.
Mhm.
So alikuwa anaangalia tukiimba imba, basi hapo ndo akatuchukua.
Okay.
Na akatuambia tu mnaenda kuimba kwa fundraising yangu leo saa 9 njooni.
Mhm.
Kumbe ilikuwa ni kuimbia rais.
Mhm.
Ndio mara yangu ya kwanza kuona president huyu hapa na kutuambia asante, kutushika mkono, kutusalimia.
Namjui. Wow. Wow.
Mhm.
Tulitetemeka, lakini hivyo hivyo polepole.
Hebu ulifeel aje by the
Aha.
Mzuri.
first time kuimbia President of Kenya?
Ukiwa karibu na power unasikia mzuri.
Eh, unasikia
Mhm.
Kwanza ni uoga, manake security, radio call kila saa, hiyo
poa? Yeah.
Aha.
security check kwanza si mchezo.
Aha.
Na maybe mkianza kuimba hiyo time umepanic nini, una sweat, umesahau hadi chords. Ishafanyika kitu kama hiyo labda?
Okay, kwa sababu tulipenda kuimba na tulikuwa tushatolewa uoga kwa
Yeah.
Mhm.
platform zingine,
Okay.
Mhm.
so kwetu tutafanya mambo mengine yote tuogope, lakini ikija kwa kuimba,
Mhm.
Kwa sawa.
hapo lazima tuimbe, hapo tuachie.
Hapo tuachie.
Hapo yani ni kuenda kuenda, kuna kuangalia nyuma.
Kwenda kwenda kabisa.
Aha, aha.
Manake na maybe mshaikuwa na any problems za money wise, ah? Maybe kununua instruments ama kulipwa, mshavurugana na watu wamewaita function.
Yes. Kuna hoteli nyingi ambazo zingine mpaka leo zina deni yetu ya miaka 10.
Can you tell us?
Eh?
Wow.
Wengine wanawatumia vile wanafikiria, lakini mimi nilikuwa namwambia sistangu na members wangu, pahali tulipo leo, kesho hatutakuwa hapa, tutakuwa juu
Mhm. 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 Yeah.
Yeah, true.
kidogo.
Mhm. Mhm.
So to learn from both negative na positive,
Yeah.
Mhm. Mhm.
maanake ndio twasoma. Na here we are, tuna instruments zetu, zile instruments zote ni zetu.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Polepole mama alicheza chama akatunulia keyboard. The
Aha.
Okay.
first keyboard ililiwa na huyo mamangu, maana mheshimu, yuko nyumbani Busia.
Aha. Okay. Aha.
Alafu baba akaja akaingilia alipo retire 2005 KPA, akaongezea sasa instruments.
Mhm.
Alitoa karibu 300,000.
Mhm. Aha.
Tukaenda naye Nairobi, shika speaker, shika mixer, na akaniambia endelea.
Mhm.
Ingawaje mzee aliaga in 2010,
Na pole.
Sorry.
hakuishi kuona wema aliyotufanyia.
Sorry, but lakini penye yako anaona
Aha.
Ya penye yako ya
Aha.
achievements.
kabisa.
Aha.
Yeah.
Aha.
Lakini tuna familia.
Okay.
Sasa mimi pia natumia muziki kusaidia familia kwa sababu nimekuzwa hivyo.
Mhm. Mhm.
Mzee alianza na mimi naregesha.
Yeah.
Yeah, kweli.
Ingawaje hayuko, lakini yeah.
Unaregesha ile yenye sasa yako unaregesha zaidi na ile yenye alikuwa
Kabisa.
Mhm.
anapeana.
Kabisa.
Na sasa nyi instruments zenu mnakodisha pia watu wengine ama ni zenu zenu tu?
Yes. Tunakodisha watu wengine, but kwa sababu kazi zimekuwa nyingi, unapata sometimes time ya kukodisha pia hakuna.
Mhm.
Though Mungu ametubariki hivi, hata ninavyokuambia tuna instruments za pili. Before tuweke band B, mtu akija tumsaidia.
Oh.
Yeah.
Maybe cost manake maybe kuna mtu anataka kukodisha na hajui cost yenu, maybe anataka
So
Okay.
kucompare.
This is a friendly cost. Na inategemea na function.
Mhm. Yeah.
Kuna wengine we go as low as 5,000, kuna wengine as high as 50 plus.
Mhm. Yeah.
Okay.
Yeah, tegemea na occasion.
So nategemea utakuja namna gani?
Well, maybe
We are not money minded though. Lakini tunasaidia.
Mhm.
yeah.
Mhm.
Na mtu akiwa na shida unamsikiza na unamsaidia.
Yeah, true.
Yeah.
Okay, labda ile function ya kwanza ambayo ukachezea Kibaki, ungeliambiwa kwamba sasa mama alikwambia kwamba tunaenda kuchezea ni fundraising yangu unaenda
Yes.
Fundraising, yeah.
kucheza, angekwambia kwamba ni ya rais, unaenda kuchezea rais, action yako ingekuwa gani?
Yes. We. Kwanza ningekuwa overexcited na
Yeah.
Mhm.
labda wajua saa zingine pia usanii tuna shida moja, kujienua sana.
Mhm. Yeah.
Maybe tungekuwa tumeingia kwa mtandao, ngoja mnione.
Aha, aha,
Exactly. Yeah, by the
Lakini yeah.
aha, aha.
way.
But watu walishtuka mtaa mzima kwa news, first news.
Mhm. Mhm. Mhm.
Rais amekuwa Mombasa na ametumbuizwa na kwaya zifuatazo,
Yeah.
Aha.
mtu na dadake pacha. So hiyo jina twin ilikuwa iko unique sana.
Aha. Yeah.
Yeah.
Unajiona kwa news na hiyo ikabadilisha taswira yule, huyu ndio yule Feli ambaye amekaa mtaani haendi shule.
Mhm. Aha. Yeah, exactly.
Na ikabadilisha kabisa.
Maybe kabla tuende mbali sana, sitaki nilisahau hili swali na sitaki niende mbali nalo. Hapo hapo kwa kuna labda kuna kijana pale nje Ameketi nyumbani, hana, alimaliza darasa la 8 ama hata mwingine hajaenda kufikia darasa la 8 na anaona kama mazee mimi hapa ndo mwisho wangu wa maisha, yaani hakuna vile inaweza endelea, unaweza mwambia nini?
Yes. Kijana ambaye una tatizo hilo ama unapitia hayo, mi naweza kusema Mungu yuko na jipatie moyo, omba, tafuta watu wa kukusaidia. Kuna msichana mmoja ni pahali nanyolewa tu, nilimfunza primary. Nashangaa namuona msichana anaosha hizi towels za watu wakimaliza kunyolewa, yeye ndio anaosha. Na nikamkumbuka, unafanya nini hapa? Oh, mamangu shida shule. Kama angeongea singejua.
Yeah.
Yeah.
Aliongea na from nowhere tu tulilipa fees yake ya mwaka mzima form 1. Hivi tunavyoongea yuko Mbaraki Girls na anajivunia kwa sababu aliongea. Sasa yeye ni mwanafunzi.
So you pay the school fees
Yes.
Akasaidika, yeah.
as Sailwind Band.
Okay, now that sisi ni director wa Sailwind Band, I think we represent Sailwind Band, lakini tulifanya kwa moyo mmoja, maanake unakumbuka pahali umetoka.
Yeah.
Yeah.
Kuna wakati ulikuwa umeketi baada ya class 8, una mbele wala nyuma.
No, I need to understand.
Yes.
You've used the word we.
Oh yeah.
Yeah. So the we, is it ni nani, ni kina nani?
Ni nani?
Maxwell, na kuna mama mmoja alijitolea pia Welwisha, ambaye tumejoin naye hands, yeah.
Okay.
So tuko wawili so far.
Yeah. All
Na
Oh, ni kaa tu well wishers kwa
right.
yes, yeah.
Sail Band.
Okay.
Okay.
Okay. No, no.
Yeah.
I also want to ask, so mnaweza alikwe pia kwa function kama ka foundation, maybe watu wameenda children's home, mwalikwe tu mwende mcheze ngoma pale.
Yes. In fact ukiwa na hiyo hata kesho tuambie.
Of course I do, I have, oh, free.
Free, yes, free of charge.
Ah, yeah, good.
Manake Mungu ametujalia na gari hapa, pengine mafuta utuweke mafuta sasa ya kufika huko,
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
lakini that is our pillar.
Okay.
Hiyo you can't charge.
Then
Manake hiyo
Yeah, because I have this function on 24th, tunakuanga na hizi foundations.
maybe
I have a foundation, eh?
Yes.
So tunaenda children's home every 24th ya kila mwaka.
Okay.
So I wanted to know kama you guys are available.
ya kila mwaka, mwaka gani?
Yani December.
Kila mwaka, yes, now you said it.
Ah, hiyo.
24th December, yani before Christmas tunaenda tunasherehekea nao Christmas.
Yes.
Yani wasifeel wako left out.
True.
So tutakuwa tunaenda kuanzia asubuhi hadi jioni juu that's like ni siku yao tumewaekea.
Mchana ama jioni? Okay.
So tunaenda tunakaa na wao, kama ni nguo tunapatia, we play with them and all.
Yes.
So this time tunaenda APDK Potteries. You've heard of it, huh?
Okay. Yes, yes.
Yeah, tutakuwa na wale watoto on 24th December. So kama mtakuwa available, maybe you'll tell me because nimekuwa interested.
Yes. Haya.
So shida tu ni mafuta
Hiyo ushabahatika sasa. Una band sasa ya kuingia, lakini tutaomba tu tuchukue morning session tuwe na nyinyi mpaka saa 6 saa 7
ya kuwatumbuiza. No problem. No
Yeah.
kwa sababu ya maandalizi ya hoteli pale tunaenda kuimba.
problem. Yeah, true.
Yeah.
Yeah, true.
So I'll talk to my members, hiyo I think ishakubalika.
Okay. Yeah, thank you. Thank you so much.
Now you have to thank me first.
Kwa
Eh?
Haya, Junior amefanya mpaka nimejua anyway.
kabisa.
Thanks, thanks papa, eh? Kwa kunisaidia nimejua. At least watoto watafurahia at least for once bana,
Yeah.
Yeah.
wasikie vizuri.
Wasikie tofauti.
Yeah, exactly. Alafu pia vile unasema umetoka huko, so you understand what really happens.
Yes, yes, yes.
Na wewe maybe hiyo time yenye ulikuwa una feel mzazi hawezi lipa school fees and all. Hakuna time ushaifikiria uingie kwa vitu mbaya mbaya maybe?
Sitaki kudanganya, niliingia.
Oh, okay.
Nilikuwa mwizi. Hiyo personal confession hiyo. Wa mtaani mtaani tu kusumbua, manake hauna mbele wala nyuma.
Okay.
So unapata kitu wauze upate pesa,
Yeah.
Yeah.
na pia tulikuwa na shida nyumbani. So lakini baba yangu alikuja akatuchapa tukiwa wadogo na rafiki yangu mwingine. Mtaa mzima tukaaibishwa, tukapitishwa mtaani. Waizi, shati imeandikwa waizi wa mtaa.
Wow.
Hiyo ndio ilikuwa game changer. So naweza sema ni utoto pia, and then baada hiyo ku change hiyo ikaja nikaingia kanisani, nikawa altar boy. Hivyo hivyo maturity ikaja, bas nilivyoanza shule things changed. Yeah.
Okay.
So maybe hiyo part ya hiyo, unajua it's very bad vile mmewekwa mbele ya watu mnatembezwa, una feel vibaya. Maybe ilikuwa imefika hadi point, unajua sometimes wezi kama wamesumbua sana wanawekwa tairi nini.
Yes.
Ishafika point kama hiyo maybe, ama mmeshikwa mkalala cell.
Yes.
Imeshafika point kama hiyo?
Si uwizi huo, uwizi wa mtaani huo mdogo mdogo wa idleness, yeah.
Oh, okay. Okay.
Si ati ile
Yeah.
Oh. Oh, vile umesema mlikuwa paraded.
Ya mtaani.
Okay.
Ya mtaani tu, hawa ni waizi. And I think it helped us, maanake ukiangalia sahii unajua ile inaenda iki graduate, iki grow,
You grow.
Yeah.
yeah. Na uwezi jua.
Yeah, msikilizaji wangu nakwambia huko ndani ya Alshifa Radio, kipindi kilichokuwa ni Dira ya Jamii. Kama kawa kama dawa unavyojua, haga lazima tulete vitu tofauti tofauti. Umezoea kama tunakuletea msanii anakuja anatuimbia, lakini siku ya leo tumekuletea mtu mwingine tofauti na tunakuja na mkondo mwingine tofauti ambao wewe hapo uko pale nje ni kijana labda uko karibu, useme unakata tamaa.
Yeah.
Nadhani ni siku yako siku ya leo ama ni muda wako sasa ukapate kubadilika, maanake alivyosema Maxwell ye mwenyewe alichopitia ni tofauti, iko na historia yake tofauti yenyewe, ambapo maybe watu wengi sana especially wakaaji wa pwani ama hata nje ya pwani wanapitia mambo kama hayo.
Yeah.
24 zimekatika baada ya mwendo wa saa 10. Muda unaenda faster sana bana.
Kabisa.
Hey, unakimbia sana.
Yeah, muda unakimbia sana lakini lazima tuulize zile important important mwanzo.
Okay.
Aha.
Ningependa kujua maybe sahi festive seasons, maybe Rawa shawaalika.
Wow, festive season ya president huwa haiko kwa itinerary yetu.
Okay.
Lakini sasa kudanganya za leo simu ikipigwa basi tuna change
Aha.
Ah.
kabisa.
Yeah.
Lakini we are booked kwa mahoteli isipokuwa tarehe 27 na 30. Lakini hizi siku zingine zote booked.
27 na 30 ndo hamko booked.
Ndio hiyo ndio ziko booked, lakini hizo zingine zote.
Okay. Okay.
Kabuki.
Labda to ask a question on that, eh? Maybe hizi siku ambazo hauko booked.
Yes.
Mtu show zenu ni zile mtu ambao mnaweza fanya kila pahali kwa club ama kwa club hamfanyi shows?
Lazima ujue ukilelewa kidini pia kuna restriction ujiwekee.
Yeah, kuna, yeah, exactly.
Yeah.
Clubs, no.
No.
Bars, no.
No.
No, yeah.
Ni hoteli.
Singependa ya watu wakuzike na upande huo.
Ah.
Yeah.
Aha, hapo ndipo nilikuwa nataka nielewe kwa sababu watu wengine unapata most of the bands ambao ziko huko nje.
Yes.
Yeye anasema kama ni band, kama it's not a gospel thing, eh? Sisi pale popote, wanasema pale popote kambi.
Yeah, wanacheza, yeah. Bora pesa.
Bora pesa.
Yeah.
Okay. Au wanajipeleka na hiyo.
Yes.
Hiyo ni, lakini hapa so you can imagine hata wewe mwenyewe ukiangalia hii ni si mbaya, lakini najaribu kuimagine hii ni bandi naimbia rais.
Aha.
Yeah.
Lazima tuelewane kwamba image mpaka iwe safi.
Yeah, lazima.
Na club si mbaya, ku club si mbaya. Most of my members they do club, but it's not our principle.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
So kama utaenda klabu, uenda klabu ukajifurahisha, lakini ikija wakati wa business,
Yeah, hakuna sasa, yeah, tofauti.
Ni business kabisa.
huko hapana. Nadhani bosi itabidi tuandae tamasha moja.
Yeah, itabidi maana tusikie wenyewe in
Itabidi tuandae tamasha moja.
Yes.
person.
In person, yeah. Mimi by the way, I'll plan for this thing, eh. Nitaandaa tamasha na Sailwind Band.
Yes.
Nitawaalika kwa hii tamasha.
Kabisa.
Na tena umesikia vile mnajuana, so mambo ya hapa usijali sana.
Nitawatoa Mombasa mpaka all the way to Watamu.
Sawa.
Nataka tu tufanye bonge bonge la show Watamu. That's it, itakuwa ni nitawaelezea baadaye, okay.
Sawa sawa.
But I think I'll have to do this.
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa sababu tutoe ile kasumba ya watu. Unajua kuna watu wengi sawa wako kwenye band, lakini sasa the word band wanatumia vibaya.
Yeah.
Yes.
Yeah, wanatumia vibaya.
Kweli.
So inajulikana, band fulani, hiyo achana nayo, iko na hivi na hivi na hivi, but
Yeah.
Yeah.
I need them to understand kwamba kuna watu ambao wakisimama na principles zao,
Yeah.
Yes.
then they can go straight to their principles.
Kabisa, kabisa.
Yeah, exactly. Very important.
Kuna mwingine atasema mimi sawa hivi kuna hivi, lakini sasa mambo sasa cheki. Kuna show ndio ufanye kwa club, kuna mita moja utapewa. Sasa anafikiria ile mita moja, alafu sasa principles zangu mimi nasema nisifanye show kwa club.
Unaenda. Eh.
Ah bana, siku moja mimi naenda.
Ah, mi naenda.
So unapata ina break ile principle yake.
Kabisa.
But I think wanasema yeah.
Sasa ndio wako na principle zao na dignity, very important, image very important.
Dignity, yeah.
Sana sana sana.
Mwanzo vile mnaimbia watu wazito, alafu mtu asikie ati unaimba kwa klabu, watajua watakuwa like eh.
No, kuimba kwa club si, kwa mfano, uwe ni una birthday yako umepeleka club, inafanyika club.
Yeah.
We can perform, yeah.
You can do that.
Oh, you can do that.
Lakini mentality yetu ni si nguzo yetu sisi tutatoka hapa tunaenda kutafuta kazi club.
Yeah.
We all know club watu wanaenda kufanya nini ama
Okay.
Yeah.
mandhari ya pale ni gani. Especially most of clubs siku hizi ziko closed ndani.
Yeah, true.
Hata wenyewe pia na bando jua inataka mahali open
Open,
Yeah.
pazuri ya na
yeah. But then pia mnaimbia watu maybe wapenzi, mtu anaweza kupropose.
yes.
Mshaimbia mtu?
Yes, tumeshaimbia watu English Point Marina zinafanyika karibu kila weekend.
Okay. Okay.
Birthdays, yeah.
Okay. And maybe what's unique about Sail Band? Ni nini unique yenye hata mtu akisimama anasema, "Eh, ile band bana, achana nayo."
Sailwind Band, apart from kuwa ni live band inaimba, Sailwind Band connects people na ina appreciate diversity ya Kenya na world. Sisi tunafanya research ya nyimbo, Tunasikia raha watu wakisikia nyimbo za kwao, za tamaduni yao. Na tukiimbia Mluya mpaka nyimbo za Kikamba, za Kitaita, za Kikosti, unapata ile kasumba ambayo inaletwa na siasa inaisha. Pili, tunaenda as far as West Africa, South Africa, watu wana appreciate hizo nyimbo ya wazungu pia tunaimba zao, Spanish songs, German songs, na polepole unaangalia diversity. Maanake nimesema hapo awali, music ni story.
Yeah, true.
So you tell them that story na language yao wenyewe.
Mpaka South Africa, mpaka like, so mnasikiaje mkisikia watu wengi wanawasikiza? You feel, yeah, how do you feel?
Of course, nice. We feel good.
Na maybe mshaifikiria Sauti Sol, mshafikiria kuwork na watu maybe?
Sauti Sol wako katika ligi yao. Sisi tuko katika ligi yetu. Wale okay, wametoka na jina limesikika. Na sisi kama nilivyosema mwanzo, hatuna haja na jina kusikika. Sisi tunafanya music. Music ambayo hata inaweza kuwa dawa kwako. Kwa sababu watu wengi ambao wanakuja hotelini, watu hawajui. Wengine ni wagonjwa, wengine wamewachwa na bibi zao, mabwana zao. Wanahitaji tu kurefresh tu. So kusikiza ile mziki kidogo cool inawafanya wana. Alafu hapo hapo, kwa sababu pia we are believers, tuna spread gospel kidogo. Tunasema kati ya nyimbo Yeah, kwa nyimbo 10, nyimbo moja ya injili, hizi zingine tisa za kuburudisha, sawa.
The process.
Lakini ile moja ya injili basi wacha mtu aguswe na kumbuke pia kuna Mungu. And it works. Yes, it works kabisa.
Okay.
Okay, naona kuna hii ngoma ya Joromi cover. Nataka tusikize alafu we talk about it tukimalizia malizia kipindi. Maana naona muda wetu nao unayoyoma yoyoma.
Yeah,
Kabisa.
Postik. Hapa kuna story.
I want you to love me, Joromi baby. Joromi, Joromi. Kilode, kilode, oh. Why you know they call me? Kilode, baby. Kilode. I give you signal. Why you know they see me out? Give you green light higher. Joromi, Joromi. I'ma kill your Babylon. Come on, come on. Shoot for shots, you know. So Joro, baby, take my number. Take my number. You know you can call me later. Call me later. I want to be your lover. Be your lover. Baby, call me later. Call me later. I know be my studio. You talk to your friends, oh, Joromi, baby, oh. Joromi, Joromi. Everyone also funny. You talk that he likes me. You don't know about that. You know that. I give you signal. Why you know they see me out? Give you green light. Joromi, Joromi. I'ma kill your Babylon. Come on, come on. Shoot for shots, you know. So Joro, baby, take my number. Take my number. You can call me later. Call me later. Want to be your lover. Be your lover. Baby, call me later. Call me later. Baby, no be cry. Take a bus, I love you one. I love you, baby, oh. Yes, I love you, baby, oh. Oh, baby, no be cry. Take a bus, I love you one. I love you, baby, oh. Yes, I love you, baby, oh. Oh, Joro, baby, take my number. You know you can call me later. Call me later.
Yeah, hujabambika bado.
Kuna vitu hawako straight nayo.
True.
So sitaongea mengi, bado nawachuja na pia nitatumia silaha ambayo ninayo ya mziki kuamsha Wakenya. Manake bado naona tuendelea kule kule kwa Jamaa anakuja na squad yake shangwe shangwe, watu waone, anaangusha angusha pesa, watu waone ana watu wengi,
Akishaangusha pesa ni hivyo.
Yeah.
Yeah.
anapita.
I think the spirit
Tunataka kuuliza the right questions.
Yeah, true.
Hii na hii na hii na hii.
Yeah.
Yeah.
So maybe mna plan hata kuimba?
ambao wako nayo.
We have our compositions pia.
I think, okay, yeah. I think the spirit wako nayo ni kama ya Bob Marley. Because Bob Marley, yeah, Bob Marley alikuwa yuko hivyo.
Yeah. Yako anasema ukweli.
Yes.
Anaimba peace, love and what?
Unity.
Unity. So kama you are going to that hiyo stage, I think
Yes.
I think it's ati you're going tayari mna plan, si ndio?
Yeah, tuna plans eh.
yeah.
Kuimbia elections, manake mimi personally I think is elections.
Yes.
I really don't know, but vile inaenda, I think yani kutakuwa tuna kavurugu fulani.
Wana yatokota.
Sababu watu bado hawaja decide.
Yes.
Hatujui kama huyu ako sawa ama huyu ako sawa. We are still weighing na time inaenda.
Yeah, true.
Mimi personally hata sijachukua hata hiyo kadi ya juu I don't even know the importance enye of course ni important me kuvote, lakini sijajua ati this is the right leader for me. Personally atanisaidia aje.
Mi nitauliza swali, imani yetu tumeweka wapi?
Yeah.
So imani tukiweka kwa Mungu, Mungu atatupatia kiongozi.
Exactly. Yeah. Yeah, true.
Ukisoma Biblia utajua hawa watu
Yeah, exactly.
Yeah.
wanatoka wapi.
Yeah.
Lakini tuwaombe na pia mambo yawe sawa. Mungu apenda Kenya, hii Kenya iko unique kivyake.
Exactly. Sana.
Yeah.
Sana, sana.
So atatutumia tuseme ujumbe, watu wakisikia wasikie, wakikataa kusikia tutafanya nini?
Yeah. Yeah, true. Yeah.
Lakini tuna plan pia kuanzia next year pia. That's why nasema next year yetu iko tight kidogo.
Okay.
Hatutatoka nje ya nchi kama bado election. So tukimaliza elections zingine zinakuja zote.
Exactly. Yeah. Yeah, hata ukienda nchi ingine watu wakikuuliza what have you done for your country, at least you have something to say.
Yes.
Si ati you know, siku Unakuwa na an answer hapo na hapo.
Kweli. Yes.
Yeah, very, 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 very important.
True. Kabisa.
Tukimalizia kwenye safari kama hii, safari yenu ya Sailwind Band, kuna ule the very best moment na very worst moment. Tuanze na very worst moment afu tukuje tufurahie.
Oh.
Ya Sailwind, very worst moment ya Sailwind. It's not about you but about the band,
The whole band.
Okay.
the whole band, yeah. Ile moment ambayo sema hii manze, yani I won't forget this.
Sitasahau.
Tulipitia hapa, siwezi sahau.
Yes. We, our worst moment ni wakati tuliitwa kwenda kuimbia Rais Lamu, si kitambo mwaka huu, na kitu cha kwanza tumetoka na magari mawili, moja imebeba instruments, nyingine watu. Hii ambayo imebeba watu ikagonga Honda, hii ambayo imebeba instruments ikashikwa. So mnaenda na time, watu wa rais wanapiga simu, nyinyi bado mko police station.
Yeah.
So hapo alafu upande wa leadership kila mtu akajitawanya. Yeah.
Kila mtu amepanic sasa.
So kila mtu amepanic, hawa members wenu wametoroka, hawataki kushirikiana, sasa kila mtu yuko kivyake. Until maombi ilifanyika, tuka stay cool na things zikaanza kuwa.
Zikaanza ku happen.
Yeah. Tulifika kuchelewa lakini tulitoboa. But hiyo scenario
Hapo ndo ulijua nani ni nani.
kabisa. Mpaka mimi hata statement yangu niliwaambia members wangu sasa nawajua. Nilikuwa nadhania nawajua but nilikuwa
Yeah.
Sasa ndo nawajua.
siwajui. Now I know you.
By the way, hizo vitu kama hizo ndo zinafanya unajua mtu vizuri.
Kabisa. Yeah.
Juu kama time kama hiyo mnafaa kustick pamoja, mshauriane what to do.
Yes. Yeah.
Lakini unapata watu wanaenda oi.
Ilikuwa mbaya sana hiyo. Yeah.
Now the very best moment.
Best moment I think umeitaja hapa ni umepigiwa simu sana sana, pia kufungua instruments mpya.
Yeah.
Sisi I think we are the top band in Coast kuwa na modern instruments, especially the digital mixer ilinunua German na instruments zingine ambazo tunaleta.
Yeah. Yeah. Okay.
Juzi tu tumenunua bass speaker mpya ambayo ina boom sana, so tunajivunia hiyo na many opportunities za serikali.
Okay.
Kila siku ukipigiwa simu uone ni simu ya State House, furaha moyoni.
Yeah.
Unasikia
Unasikia, yeah.
Yeah.
poa? Eish, mzee. I think unajua unafaa utumie strategy juu umesema uko single.
Yes.
Unasema mazee mimi naimbianga Rao. Waambie, naimbianga Rao. Oh, guys, sasa unajua wasichana wanapenda vitu kama hizo.
Hawa watakuja wengi lakini wasichana ni wengi, bibi ni mmoja,
Ah.
Yeah.
Exactly.
so lazima uwe cool na uangalie ni nani. Yeah.
Yeah, wanasema bibi mzuri anatoka kwa Mungu, so yeah, unamwombea.
Kwa Mungu kabisa. Yeah, kabisa.
Okay. Oh, 50 tayari zimekatika mpenzi msikilizaji, baada ya mwendo wa saa 10.
Sure.
Nadhani bosi hatuna budi tufunge funge vibaya kutoke.
Yeah. Yeah, mimi nimeridhika.
Sure.
Max, shukran sana kwa kuungana nasi siku ya leo. I think we have enjoyed the show.
Asante.
I think you have enjoyed the show too.
Yeah.
Yeah.
Na vile vile bana, salimia sana Sailwind Band na we are planning tukuje, alafu
Yes.
Tuje.
Tuje.
Yeah.
Yes. Sana sana, let's meet on Friday, yeah?
Yeah, we are looking forward. Yeah, Majaliwa.
This coming Friday.
Kabisa.
Mungu akiajalia tukutane pale ndani ya
Yeah.
English Point Marina.
English Point.
English Point, and I think we have to hype this thing, eh?
Yeah.
Ndo we will hype it ndo
Yeah, of course, of course.
Oh.
watu wakuje.
From 7 usiku, sio? To
7 usiku, yeah,
Yeah.
11.
to 11, yeah.
We have to hype it ndo watu wakuje, wakuje washe nini.
Yes. Kabisa.
Ya mtu anaweza kuja na mtu mwingine.
Karibuni sana.
Juu sasa juu si unatujua yani. Yeah, okay.
Yeah.
Lakini okay, sawa. Sawa.
Anyway, shukran sana Maxwell kwa kukuja.
Okay. Karibu.
I hope umefurahia maswali. Personally mimi nimefurahia vile umetujibu and all.
Yeah.
And the thing yenye nimependa sana ni mnaweka Mungu mbele and hard work na mko na principles and dignity.
Yeah. Yes. Yeah.
That is very important. Hata watu watawaheshimu, people will love your work.
Kweli.
Na vile pia mnaazimia kuimba pia kwa cruise ship.
Yeah. Yeah.
Hey, manze, that is a good opportunity.
Karibu, ingia band tuende sote.
Itabidi.
Itabidi hata kama sijui kuimba, okay, najua kidogo. Kidogo tu nita practice.
Kama hujui utakupa utabeba mabag.
Nita practice.
Yeah.
Utabeba bag.
Okay. Kabisa, baby bag kabisa.
Utabeba bag.
Ujui kama you never know, maybe hizi ndo chance za kuomoka na ujui.
Yeah, ni kweli. True.
Exactly. Yeah, you seize every opportunity.
Aha.
True.
Yeah, mi nashukuru sana and pia salimia hao wengine, your twin sister, your beautiful
Karibu. Watakuja vile. Yes.
Msalimie sana.
twin sister.
Yes.
Na it's not just a singer but at the same time she's an actor.
Yeah.
Yeah.
Nilimwona kwa Njoro wa Uba.
Njoro wa Uba, yes.
Yeah.
Yeah.
Na ametufuatilia sana.
Nilimwona.
Huyo ako single.
I like that.
Stella ako single.
Ameolewa, ana watoto wanne.
Tido ameolewa, sawa.
I'm not in, I'm in for,
Kiprofession, yeah.
Yeah.
yeah, kwa sababu ile ni yake.
Yeah.
Seti
Okay.
Ni kweli.
No, I'm just making sure anajua.
hapana.
Huyu ashaenda. Bwanake ni pastor,
Ashaenda, so okay.
Aha.
na anaendelea polepole na huduma.
Ni vizuri,
Yeah.
That is good. That is good.
ni vizuri, ni vizuri. Sawa sawa.
Mimi sina budi.
Pia mimi sina budi.
Yeah.
Nadhani kibao cha mwisho ambacho tutamalizana nacho siku ya leo. Acha tucheze hii ngoma. Hii cover ambayo iko hapa. Anyaki Bell cover, si ndio?
Na Yanka
Na Nyanka Bell
Na Yanka Bell, Iwasado.
Iwasado.
Wasagea. Ha.
Kijaluo?
Ya, Iwasado ni ki nini? Hii inaitwaje hii nchi? Ni nchi moja ya West Africa.
Oh, ni nchi ingine? Ah, Iwasado.
Aha.
Nimeisikia hii nyimbo nikiwa mtoto mpaka nikaichunguza nikaipata.
Ah.
Moja kwa moja mpenzi msikilizaji, tunacheza kibao hicho na sisi tunasema bana, bye bye, tukutane kesho
Okay. Bye bye.
Sure.
panapo majaliwa mida kama hii masani hapa hapa mahali ni hapa hapa tu.
Yeah, inshallah.
Mimi nitasalia kwa wako niite Papa Adeshi, kijana mtanashati sura mbaya roho safi kataloji. Wengi wananiita presenter 003 ama King of Airwaves alongside mtoto wa kike.
Anyway. Mi nitasalia kuitwa jamani, papa. Mimi si sura mbaya, of course. Mimi najulikana kama Nzuma the Boss Chick au ukipendelea Queen of Entertainment.
Anajua. Aha.
Basi majina mawili tu peke yake,
Sure.
Asante.
sio mingi kama
Queen of Entertainment.
Asante, asante.
zake.
Sure. Thank you.